Bana, karibu sana katika ulimwengu wa burudani. Uko nami hapa msanuaji OG kwenye mic na hii ni Blobo TV Online. Leo tuko na DIRECTOR Sebastian, tunaweza kupiga naye story moja mbili tatu kuweza kujua issue nzima ya tunzo ilikuwaje, ambapo imeonekana amechukua tunzo ya director bora. Pia atatuambia mengi sana tusiyojua kuhusiana na brand yake ya SB Clever Brand. Ameandaa watu gani? Maana yeye karibuni tu anatuacha anaenda nchi ya tatu kwa ambako ni Marekani. Bana, nikukaribishe tu usikose kusubscribe kwenye account channel yetu iwe wa kwanza kabisa kupata update kali ambazo tutakuwa tuna drop. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa. Harakati.
Unyama.
Ah, siku hizi umewaka baba, nipe siri mafanikio.
Ah, kawaida tu bro.
Kawaida tu, mbona sio kwa wengine kawaida?
Kawaida tu.
Ah, njema sana. Ah, bana, ni mara ya kwanza sana umeonekana kwenye kamera zetu. Tungependa kufahamu unaitwa nani na inakuwaje mpaka uko hapa.
Ya, mimi kwa majina yangu kabisa halisi naitwa Sebastian Asukulu, ila jina la kazi DIRECTOR Sebastian.
Kwa nini utumie DIRECTOR Sebastian?
Ya, kwa sababu nimelipenda tu hivyo hivyo.
Kwa nini unapenda kuchukua majina mengine? Maana tunasikia huko kuna watu wanajipa majina mengine.
Ah, sinaga mambo mengi.
Una mambo mengi. Ulijuaje kama unaga mambo mengi?
Kwa sababu nimependa kwa jina langu lile lile, yani jina lile lile tu ambalo nimeenda nalo hivyo hivyo.
Kwa kupitia jina hapo hivyo.
Unajua sina mambo mengi.
Kabla hujawa director ulikuwa mtu aina gani?
Ah, niseme nilikuwa tu mtu wa kawaida.
Wa kawaida. Ulikuwa unafanya fani gani?
Nilikuwa pia niwe najikita kwenye tuseme kucheza mpira.
Kwa hiyo ulifilia wapi mpaka ukaonekana leo mbele nyuma ya kamera?
Sikupenda tu kucheza mpira, niliona kama vile vinanikatakataa hivi.
Akata kata. Au tuseme kipaji ndio kilikuwa hakipo?
Ya, unajua kipaji kinaweza kuwa kipo lakini ukakitengeneza mwenyewe. Ya.
Sawa. Wana Blobo TV wangependa wapate story fupi sana kuhusu safari yako ya udirector kutoka ulipoanzia mpaka hapa ulipo.
Ya, mimi toka nilipoanzia niseme mwanzo kabisa kabla sijawa director, nilikuwa naona kazi za kundi la New Light Band. Ya. Na kazi ya nani ile Martin, Mareo Martin alikuwa afanya kazi na Talinge nini na nini. Kwa baada ya kuona maandalizi yao jinsi walivyokuwa wanafanya kazi zao, nikawa nimevutiwa sana na kazi zao.
Kuna vutiwa sana na kazi zao. Na hapo hivyo ndio ukachukua hatua za kuanza kudirect au ilikuwaje?
Kwa baada ya hapo nikaona nianze kwanza kushuti kwenye simu na mimi nikaanza kushuti kwenye simu. Nikamfuata Brother Donat, brother akaniambia fanya tu kazi mdogo wangu utaenda hivyo hivyo, japokuwa kuwahi kunionyesha kitu ya. Nikawa nafanya kazi, kwa niseme mtu ambaye aliniinspire sana mpaka niingie kwenye kazi ni Brother Donat.
Na ambaye alikuchukua kama vile mwalimu alikuwa ni yeye au vipi?
Hapana.
Kuna mtu mwingine?
Yeah.
Ah, huyo mshikaji anaitwa nani?
Anaitwa niseme ni Elma. Elma ndo ambaye alinipashia mafunzo kidogo kwenye mambo ya production, ya kuedit video, na Makini ndo ambaye alinipashia kidogo mafunzo kwa mambo ya picha.
Wapi? Tuseme in short ndo walimu wako.
Yeah, in short ni hivyo tu, ni walimu kwa sababu walionyesha kila mtu kidogo kidogo
Na kupitia kile kidogo si kilikutoa kikakufikisha hapa ulipo leo.
hadi leo.
Sawa. Baada ya kuingia kwenye hii kazi ya kudirect, lengo lako kubwa ilikuwa ni nini?
Ya, unajua mtoto akishajikita kwenye kazi lengo lake kubwa lazima kwanza anapata kipato kidogo cha maisha, hiyo inaenda mbele. Yeah.
Ushafikia lengo ambalo ulikuwa umeliweka before mpaka?
Niseme sijafikia lengo langu, ila tu ndo bado tunazidi kuona tunapambana.
Ila kwa asilimia kadhaa unaona mafanikio.
Ya, unajua mtu kiamka lazima yani uvisahau kwanza vya jana, kwa unaona kama vipya vinakuja mbele.
Unaishi leo.
Yeah.
Unaishi leo.
Naishi leo.
Unaishi leo. Ni changamoto gani ambayo waga unaipata kabisa au ambao unajua kwamba hii siwezi kusahau kwenye hii kazi yangu?
Ah, changamoto nilipataga changamoto ngapi? Naweza sema ni changamoto tatu kubwa ambazo nilizipataga. Ya, kuna kipindi ambacho nilinyang'anywa kamera kule. Na kuna kipindi ambacho niliwahi kushuti nyimbo fulani ya Grand Music afu ikawa na mapokezi yake kila mtu alichukiaga. Kwa unajua kitu kikifanya kitu lazima kwanza kila mtu awe na comment. Japo kutakuwa wale ambao wata comment vizuri, wengine wata comment vibaya, lakini kulikuwa comment nyingi ambazo niliwahi kuziona alafu zilikuwa ni mbaya. Ila niseme tu ilikuwa ni changamoto pia kwanza mimi mwenyewe kutumikisha kamera kubwa na reflector, sikuwa bado sio kutumikisha reflector. Kwa niseme ni mambo ambayo yaliingiliana tu kati ambayo nionaga hapa ni changamoto kubwa.
Ndio.
Yeah.
Umesema ziko tatu afu umesema mbili.
Changamoto nyingine niliwahi kupoteza memory card ambayo niliwahi kushoot nayo video. Ni alafu siku nilishoot kama ni video mbili zote zile, alafu memory card ikapotea.
Ikapotea.
Ya, kwa mazingira ambayo sikuelewa, yani ilipoteaga tu alafu nikaja nikarudisha hela. Kwa changamoto ya nne niliwahi kuibiwa vyombo. Baada ya kuibiwa vyombo nikalipa fidia ya vitu ambavyo nimeshafanyia kazi. Kwa Kwa ni vitu ambavyo niseme kidogo vinirudishe nyuma. Yeah.
Sawa, tuende hapo kwa hiyo changamoto ya kupoteza flash disk ambao kuna clip video ambazo umetoka kuzishoot. Wenye hizo kazi zao walikuchukuliaje wewe?
Ya, niseme wenye kazi zao waliona kama vile nimeshindwa na kazi. Yaani kama vile napenda ni watapeli. Yaani niseme tu ni kama vile kuwatapeli ya. Ila nilijaribu kuelewesha wakashindwa kuelewa. Nikaona acha tu nirudishe fidia.
Fidia ya kazi. Sawa, ni njema sana hiyo. Bana, kuna issue kubwa hapa ambayo imetokea hapa juzi kati. Ni ya kuhusu utoaji wa tunzo ambao Masifa Entertainment walikuwa wamesimamia hilo swala. Na mojawapo tunzo ya director bora ulichukua wewe. Sawa? Ulichukua wewe. Na pindi video bora amefanya mtu mwingine. Hiyo issue kwako ilikuwa imekaaje mzee? Tunajuaga mara nyingi wanasema kwamba ambaye amefanya video bora ndo waga ni director bora. Hiyo issue kwako ilikuwa?
Ya, ni kweli director akishafanya video ikiwa bora lazima apewe tunzo yeye mwenyewe mtu ambaye amefanya hiyo video, lakini kunakuwa na vipengele sasa vinakuwa vinaangaliwa. Kwa mfano wanatoa tafuteni director bora wa mwaka. Alafu wanatoa pale wanakuambia comment director bora mbona mkubali. Kwa nisema kwa upande wangu nilipewa comment nyingi ambazo zilikuwa nzuri, na niseme tena huo mwaka ndio mwaka ambao kidogo nilionekana kama Sebastian kweli. Kwa niseme nilikuwa director ambaye nilitoka mwaka huu.
Kwa mwaka huu ambao unasema kwamba ulifanya kazi nyingi sana tena nzuri, ni kazi gani ambayo unajua kwamba hii ni bora kuliko zile ambazo nimefanya? Japokuwa nimefanya nyingi, lakini lazima kuna kwa kile ambacho unajua hiki ni bora zaidi. Yaani ngoma gani?
Kazi nyingi ambazo nilizifanya ni nzuri, alafu tu niseme zishaenda na wakati kwa sababu zilikuwa ni mwaka 2022. Kwa zilikuwa ni nyingi tu, ni nyingi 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 nyingi. Labda niseme tu kwa makundi. Kwa makundi kuna video za True Music, kuna video za Killer Music, kuna video za timu nyingi tu ambazo nilifanyia kazi yani. Keyboys hivyo hivyo nilifanya nao kazi.
Keyboys.
Yeah, Keyboys Music.
Tuanzie hapo kwa True Music. Wewe ni mmoja kati ya madirector ambao umefanya kazi nyingi sana na True Music. Sawa? Unafikiria ni kitu gani ambacho wao wamekiona cha thamani kwako kuliko madirector wengine?
Ya, cha kwanza cha thamani niseme ni vile kisi tulivyozoeana yani. Mazoea yetu yalikuwa tu ni mazuri hadi kwa leo bado tupo vizuri.
Tofauti na yale hakuna lingine.
Unajua mazoea tu yani ikishakuwa mazuri hata kazi nao mnabidi mwe mnafanya kazi kwa mazoea vile kisi mnavyozoeana ya.
Na mazoea yako wewe na True Music yalianzia wapi?
Mazoea yangu na wenyewe niseme kwanza tulianza kufanya kazi kabla W Simba yupo, dogo ambaye alifariki ya. Baada ya hapo tulikuwa tunafanya kazi, Follow bado alikuwa bado angali dance. Tulikuwa tunafanya zile kazi zao papa papa, baada hapo Follow akaanza imba. Kwa baada ya Follow kuanza imba mazoea sasa akawa yamezidi kuwa mengi. Kwa niseme ilikuwa ni mwaka 2022 ile. 21 kama sijakosea. 21 au 20 kama sijakosea.
Kwa tuseme Follow ndo mtu ambaye ameleta mazoea mengi sana kwenye kati yako wewe na True Music.
Ya, kuna Follow na Dalton ndio watu ambao waletaga mazoea mengi kwenye kundi la True Music.
Sawa. Bana, turudi nyuma kidogo. Kuna sakata fulani hivi liliwahi kutokea na iliwahi kusikika hapo kwamba wewe na Mr. Spy Mkorofi kulikuwa changamoto fulani hivi ya kutokuelewana.
Yeah.
Na ikasadikika bana chanzo alikuwa ni Final. Sawa. Sasa hii issue leo wana Blobo TV wangependa waifahamu. Ilikuwaje na ikoje mpaka leo?
Ya, kwani hiyo issue labda tu ni ya kitambo. Hiyo issue niseme ni ya kitambo, lakini ilikuwa kipindi fulani ambacho nilikuwa pia nifanye kazi na Fireneo. Kabla kwanza sijamjua Fireneo, kulikujaga jamaa fulani ambaye anaitwa Duni. Baada ya Duni kuja akaniambia bwana kuna kazi fulani ambayo inatakiwa ifanyike ya msanii fulani. Nikasema msanii gani? Msanii mwenyewe ni Fireneo. Poa poa, hata nyimbo zao pale nikaziangalia. Nikachagua nyimbo ambayo alikuwa anafanya na Shobiopa na Canvas. Ilikuwa nyimbo ya dakika 2 kwa sababu nilikimbiaga kufanya kazi ya nyimbo ndefu kwa kuwa nilikuwa bado nilikuwa nafanya kazi kwenye simu. Baada ya hapo jamaa akasema hapana, nyimbo kidogo itakuwa na gharama nyingi, kwa chagua nyimbo nyingine. Nikaenda nikachagua nyimbo ya Laini. Baada ya kuchagua nyimbo ya Laini tukaandaa mazingira. Kumbe alikuwa na inbox yao ambayo alikuwa nao na wakina Spy ndio wenyewe. Kwa baada ya hapo sasa nikaja kuona hapana, acha kwa niandae mazingira ya nyimbo. Unajua kipindi kile kilikuwa ni mtu ajisumbui sana kuandaa video ya. Baada ya hapo jamaa akaja tukafanya kazi. Baada ya kufanya kazi, lakini kazi yenyewe ilikuwa na changamoto kubwa ambayo tuliwahi kukutana nayo. Siku ya kwanza ambayo tuliingia location, tuliingia tu location na msanii mwenyewe tu, afu ilikuwa nyimbo ya kimapenzi.
Kwa baada ya hapo tukaangalia mazingira, jamaa alitafuta hela kidogo kama 30,000 ile. Sasa nilikuwa namwambia nilipe tu hela kukodi kamera basi. Baada ya hapo tukaenda tukakodi kamera tukafanya kazi siku ya kwanza, tukaenda pata video queen isha kwa siku ya pili yake sasa. Ya baada hapo tukafanya kazi na video vixen. Mwisho wa siku nikaja nikafanya kazi, lakini nirambulia niseme tu mkono mtupu yani hivyo ya. Jamaa akaniambia blaza, nikipata management kazi na nini tutafanya kazi nzuri zaidi zaidi ya hiyo hapo. Nikaona poa, sio mbaya. Tukakaa tukakaa tukakaa, mwisho wa siku nikamwona shakuwa ni mtu wa Flavor Music. Ya niseme nikamwona shakuwa na Spy, kwa sababu Spy ndo ambaye anaweza kufanya naye kazi. Akafanya naye kazi. Kwa baada hapo nikamfuata, bro vipi sasa hela yangu? Akana kauli nyingi ambazo alikuwa anazileta kama za shortcut. Kwa niseme tu sikupendagi ile hali na hadi leo niseme sikupatagi hiyo hela yangu. Ya. Na nadhani kama ilikuwa ni sakata sasa Spy na mimi ilifikia mpaka kipindi ile video ilirudiliwa mara pili. Niseme ile video ambayo nilifanya walirudia mara pili kwa hawakunitikisaga yani. Kuna ile unakuta mwanangu tutapenda tufanye video fulani hivi na hivi. Kwa ile video yako tunapenda ni ipigwe kipanga. Sasa nikaja kuona video ambayo sikulipwa, afu ni video ambayo kidogo ili ndio ambayo ilimtoa dogo nini. Kwa mazingira yani sikuipendaga yani. Kwa ndio kwa ma comment mengi ambayo tulikuwa bebana kwenye account yangu. Ya, ikawa ni hivyo yani, kila mtu alizungumza kwake. Ya.
Baada ya hilo sakata lote ilikuwaje tena ule uhusiano wa karibu kati ya na Spy ukarudi?
Ya unajua hapa ni kazi. Yani kufanya kazi moja ya msanii sio eti kama ndio unakuja kuvuruga kazi ya mtu mwingine kufanya naye kazi. Kwa sababu gani? Huyo hapo ni msanii tu. Kunaweza kuwa All Stars msanii asimbe, lakini tukakutana sote tukafanya video moja. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa labda sweet kama uhusiano ukarudi, labda tupo tu vizuri na tulikuwa vizuri, sema ni hizo changamoto za kazi.
Una ushirikiano mzuri na Spy katika kufanya kazi wenu?
Ya ushirikiano lazima uwe mzuri. Kwa sababu gani? Mimi nikipenda kazi fulani wa brother, kuna mtu ambaye alitualika tufanye kazi moja, lazima tutafanya tu. Kwa hiyo yani tuna ushirikiano mzuri.
Sawa. Bana, kuna taarifa ambazo kuna uvumi tuseme, kuna uvumi ambao unavuma sana huko mtaani kwamba inaweza ikatokea siku hadi siku mwamba hapa akachomoka akaenda upande wa pili. Sawa. Umejipangaje hapo kuhusiana na kuacha mtu kwa nafasi yako, yani kama vile amebaki kwa kubeba ile mikoba yako ambayo unaibeba leo
Ya mimi labda kusema kwa kujipanga, nimejipanga kuacha watu ambao watafanya kazi, sio mtu, watu ambao watafanya kazi ya
kwenye SB Clever Brand?
SB Clever Brand.
Kwa tuseme hao watu wapo au bado ndo unawatafuta?
Watu wapo na bado tena ni tuseme ni wengi, lakini kuna watatu ndio ambao watabaki wanafanya kwanza, ambao wapo public kabisa, ambao wanajulikana washaanza fanya kazi.
Watatu.
Watatu.
Sawa bana, nimeshukuru sana kwa muda wako, na hii ni Blobo TV Online. Tunaendelea kupiga story sana hapa na Sebastian. Hivi ni msanii gani ambao uwaga unapata changamoto kabisa kufanya naye kazi? Yani ile ule usumbufu ule, maana kunajua kuna wale ambao kuna wasanii ambao ni wasumbufu ili kutengeneza kitu bora, na kuna ambao ni wasumbufu ili kusumbua, yani ndio tabia yao. Sawa, tuende hapo kwa kusumbua, yani ndio tabia yao kusumbua. Ni msanii gani?
Ya, niseme hakuna msanii. Hakuna msanii.
Ongea. Najua huwezi kukosa japokuwa namficha.
Ya, unajua kuna wasanii, la kuna siku moja brother aliwahi kuzingua tu, tulikuwa fanya video fulani afu ilikuwa ni video tu ya idea. Ila alikuwa na haraka zake za kwenda sehemu kidogo alizingua ya.
Ablaza nani Pape Moda? Alizinguaje?
Yaani unakuta turudilie take afu anaona kama ni usumbufu rudia rudia, yani kama vile napoteza muda sana.
Okay. Bana sawa, tunaelekea kufika mwishoni, sawa. Ni kuombe tu una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia Blobo TV na wapenzi watazamaji pia wa Blobo TV?
Ya labda niwaambie tu mashabiki zangu mimi nawapenda na wazidi kufuatilia kazi zetu za hapa Maomboi. Na wasikose kusubscribe channel ya
Blob.
Global TV, ya Global TV. Kwa ni kama hivyo.
Bana, ulikuwa nami hapa Wiseman on the mic, na leo tumefika hitimisho kabisa, na kwa hili hapa ni kuambie tu usikose kusubscribe account channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata update kale ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Behind the camera niko na Rob Killer Mwamba hapa. Asante sana.